Mipango ya kitaifa alasiri ya leo. Wakenya wanaopinga baadhi ya vipengele wanavyosema vitawakandamiza wanapania kuandaa maandamano ya kupinga mapendekezo hayo jijini Nairobi. Wakenya hao wanatembea kutoka katikati mwa jiji kuu hadi kwenye majengo ya bunge kuwarai wabunge kutopitisha mswada huo. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Kaguongo akiwa katika majengo ya bunge atuarifu mengi zaidi. Mike, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hebu tueleze tu iwapo maandamano yenyewe tayari yameshaanza na hali ya usalama iko vipi nje ya majengo ya bunge.
Naam, swadakta, asante sana Paul Kirobi, bila shaka na kupata kwa njia iliyo shwari zaidi hapa kutoka hapa jijini Nairobi, hususan hapa katika majengo ya bunge na ambako walipania baadhi ya Wakenya walipania kuweza kuandaa maandamano ya amani, kutembea tu wakiashiria kwamba wanaupinga ama wanavipinga baadhi ya vipengele ambavyo vimeainishwa mbele ya mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 ambavyo kwa juma mawili wa Kenya wametoa hisia zao na mapendekezo yao jinsi ni vipi na ambavyo wanakadiria vipengele hivyo viweze kubadilishwa na labda vingine viweze kuainishwa kwa mujibu wa katiba ya taifa hili. Wengi wao tuliosema nao wakati huo walisema kwamba hawataki ile ama ule ushuru wa magari na vile vile ushuru wa mikate na ushuru wa mazingira ambao utaweza kukandamiza maisha yao katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Na hapo jana na juma ambalo limefanya kupita, Wakenya, baadhi ya Wakenya wametoa kauli kwamba watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi kuweza kupinga mswada huo ambao unatazamiwa kuweza kuletwa leo hii mbele ya bunge na kamati ya fedha na mipango ya kitaifa inayoongozwa na mbunge wa Molo Kuria Kimani. Kumbuka leo hii mida ya saa 8 kamati hiyo ikiongozwa na Kuria Kimani ambaye ni mwenyekiti itakuwa inaleta ripoti ambayo imekuwa ikiandika kule eneo la Naivasha kwa takriban siku 5 tangia siku ya Jumatano juma lililopita, na washamaliza hapo jana, na leo hii wanapaniwa kuweza kulete ripoti hiyo mbele ya bunge hapa mida ya saa 8. Kwa hiyo kuanzia saa 8 wabunge watakuwa wanakadiria, wanaangazia ile ripoti ambayo itakuwa inawasilishwa na kamati hiyo. Kumbuka kwamba baadhi ya vipengele ambavyo Wakenya walitaka viweze kuondolewa inasemekana kwamba wameweza kuviondoa na vingine kuweza kuainishwa mahali pale ili kuweza kufanikisha ile bajeti ya mwaka 2024-2025. Ila hayo ni 9. 10 ni kwamba Wakenya wameamua kuweza kupinga licha kwamba hawajui ni vipengele vipi ambavyo vimeongezwa ama vimeondolewa. Waliamua kwamba watakuwa wanafanya maandamano ya amani kutoka jijini Nairobi, katikati mwa jiji la Nairobi. Nazungumza pale kuhusu pale Kencom na vile vile maeneo ya Aga Khan Walk. Wengi walikuwa wanapania kuondoka eneo la Aga Khan Walk kwa amani wakitembea hadi maeneo haya ya bunge, lakini hadi kufikia sasa mambo yamekwenda segemnege, manake usalama umewekwa wa hali ya juu kweli kweli. Wapo mpiga picha wangu atakuonyesha hapa ni nyuma, ni mbele, ni lango kuu la bunge la kitaifa ambapo maafisa wa usalama wameweka usalama wa aina yake kuhakikisha kwamba wale wa Kenya hawatakuwa wanazua vurugu. Nimesema na kamanda wa polisi hapa ambaye amenifahamisha kwamba lengo kuu la kuwakataza, kuwazuia kuweza kufika eneo hili ni kwa sababu wanakadiria kwamba huenda watu ambao sio waandamanaji wakajiunga na wale waandamanaji na wakazua vurugu eneo hili. Sio barabara hii ya Parliament peke yake, barabara ya Harambee vile vile imeweza kuwekwa doria na kuwekwa usalama wa aina yake ili kuhakikisha kwamba wale ambao huenda wakazua vurugu hawatakuwa wanafika. Nimesema vile vile na yule ambaye ni mwenyekiti wa Okoa Uchumi ambaye ni Diana Gichengo amesema kwamba bado watafanya maandamano, manake Okoa Uchumi ni taasisi ambayo ilikuwa inakadiria kufanya hayo maandamano hapa jijini Nairobi pamoja na Wakenya wengine husika. Wamesema bado wamekadiria kufanya hayo maandamano na tutazidi kufuatilia tujue licha kwamba kuna huu usalama wataendelea. Kwa sasa tunazama, tutakapoibuka tutakufahamisha mtazamaji ni yapi ambayo watakuwa yanaibuka. Mie ni Mike Kaguongo, kwako Kirobi.
Asante sana Mike Kagongo ukiwa katika majengo ya bunge. Bila shaka tutarejea mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais William Ruto ameandaa kikao na wabunge.